JP 2024!
Kwa asilimia kubwa sasa hivi maisha ya Juma Jux yamebadilika sana baada ya kuanzisha mahusiano na mrembo kutoka nchini Nigeria, Priscilla, na sio tu kuanzisha mahusiano, mpaka sasa wameoana na wametengeneza familia na mtoto wao wa kiume anaitwa Prince Rakeem. So unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanaweza kaingia kwenye maisha yako na wakaleta nyota ikang'aa na wakafanya maisha yabadilike kwa asilimia kubwa. Huyu Jux ambaye tunamuona sasa hivi ni Jux ambaye hatujamuona kwa muda mrefu sana. Jux ni star mkubwa sana Tanzania, lakini ni kama alikuwa hasikiki, nyota yake kama ilikuwa chini. Sasa hivi lifestyle na kila kitu ambacho kinamhusu Juma Jux kimebadilika sana. So hapa tutaangalia tu baadhi ya wanawake ambao ukitoka nao basi nyota yako lazima ing'ae, na tutaangalia hao mastaa wa kike wasizidi wanne kwa sababu tusiboeke sana, au sio? So ukiangalia kwa namna ambavyo Jux ametoka na Priscilla sasa hivi ni kama mwaka mmoja hivi toka tumeanza kufahamu, wameiweka public, mahusiano yao yameanza kufahamika na watu, na tulianza kuona kule Rwanda mambo ndio yalianzia, lakini baadaye ikawa kama utani, watu wakaona kama ni yale mapenzi tu ya mitandaoni, lakini baadaye vitu vikawa serious sana. So mpaka sasa kama ambavyo nimekwambia, Jux ana mtoto na wamejenga familia sasa hivi. Jux toka ameingia na Priscilla kwenye mahusiano amepata mashabiki nchini Nigeria, lakini pia lifestyle yake imebadilika kwa asilimia kubwa mno, kawa ni miongoni mwa mastaa wakubwa Afrika Mashariki. Unaona anapata show za ndoa kila siku kwenda kuperform. Amepata show Kenya hapa juzi juzi tu, lakini pia siku ya leo ameenda Kenya pia kwa ajili ya kufanya performance ya ndoa kama ambavyo unaona hapa, ndo alikuwa ameshaingia Kenya naenda zake kujiandaa kwa ajili ya performance nyingine. Ukiachana na hilo tu, amepata performance nyingi mno toka ameingia kwenye mahusiano, lakini pia alichukua tuzo za Trace kama msanii bora wa kiume Tanzania. Ni Tanzania of course. So ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi kwa sababu walikuwa wanashindana ile tuzo kati ya wasanii kama Diamondplutnumz, Harmonize, lakini tuzo alikuja kuishinda Jux na nyimbo zake ambazo amezitoa kwa hivi karibuni zimeenda mbali na zimefanya vizuri sana. Lakini unaweza ukaona kwa miaka mingi Jux amekuwa kwenye mahusiano mingi sana. Ametoka na Vanessa, kaja kutoka na Karen, lakini amekuwa akishutumiwa kuhusiana na swala la mtoto, watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya, lakini Priscilla amekuja kuleta baraka ya tofauti kabisa kwenye maisha yake. Ameweza kumzalia mtoto wa kiume na unaweza ukaona kila siku zinavyozidi kwenda Jux anaonekana kuwa ni mwenye furaha sana. Hapa juzi pia akapata performance ya kuperform kwenye Miss University Tanzania. Yaani kifupi baraka zimefunguka kwa asilimia kubwa. Ni kitu ambacho huwezi tu kukisikia kikitokea kawaida, lakini toka ameingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke ni kama kaleta baraka za tofauti sana. Jux anakubalika kinoma noma nchini Nigeria. Yaani ukitaka ujichanganye basi fanya kile chochote ambacho kinaenda tofauti na Jux. Hapo ndo utajua wa Nigeria ni watu aina gani. Na hapa ameungana na mastaa wengine pia ambao wanapatikana nchini Nigeria kama Chioma, mama yake Priscilla pia ni star. So unaweza ukaona lifestyle ya jamaa yetu imebadilika kinoma noma. Nyota ya Priscilla ni kali mno toka wameingia kwenye mahusiano, vitu vimeenda kukaa vizuri kabisa, vitu vimekuwa mwake, na kitu ambacho kinasikiliziwa sasa hivi ni mtoto tuweze kumuona huyo Prince Rakeem ambaye amezaliwa nchini Canada, au vipi bwana?
Begged us for months to tell you.
I tried to know, but I'm so happy. I'm gonna be a boy.
Okay. Angela, how do you feel knowing that it's your first boy?
Feels good, like always. We have a lot of businesses, so we need somebody.
Can you please?
Yes.
You know, there's a little money.
Hey, that makes sense.
Juma Junior coming.
He's coming.
Hey!
So ukiachana na Jux ambaye Priscilla ndo anaonekana ameleta baraka kubwa sana kwenye maisha yake na familia pia imemkubali kinoma noma, kila sehemu anakubalika mpaka huko Ghana, Rwanda na sehemu zote. Pia mwingine ambaye anaonekana kuwa na nyota kali sana na bahati ya kipekee warembo wa kike mastaa ni Hamisa Mobetto. Unafahamu Hamisa Mobetto ameolewa na mchezaji wa klabu ya Young Africans Aziz Ki, na baada ya kuolewa tu Aziz Ki kapata dili kubwa sana, kaenda kucheza Morocco. Wakati wote alikuwa anacheza hapa Tanzania na kipaji chake kilionekana kama kimefifia wakati wa kwanza, lakini sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana, na kule nchini Morocco anaendelea kufanya vizuri mno kwenye mpira, yani anafanya poa sana sana sana.
So unaweza ukaona Aziz Ki sasa hivi ana shine. Nita search hapa umuone Aziz Ki namna ambavyo amebadilika kabisa, yani Aziz Ki ambaye tulikuwa tunamfahamu for the first time tulimuona Yanga, sasa hivi ni tofauti kabisa. Huyu ndo Azizi anakuwa MVP, anafanya vizuri sana, thamani yake ni kubwa mno kule nchini Morocco. Lakini hii ni yote imeletwa na nyota ambayo imesababishwa na mrembo wetu kutoka Bongo, Hamisa Mobetto, ndo kafanya haya yote yatokee mpaka leo hii. So ukimzungumzia Aziz Ki sasa hivi unataja miongoni mwa wanaume ambao wana thamani sana, lakini pia wana baraka zote kutoka kwa mke wake. So unaweza ukaona pia ukiachana tu na mahusiano na huyu Azizi, wote ambao walitoka nao kwenye mahusiano Hamisa Mobetto walikuwa na nyota ya ajabu, yani walisikika ghafla. Mtu kama Majizo na wengine pia. Ukiingia kwenye life ya Hamisa Mobetto lazima uende. Unaweza kuona Hamisa anakutana na watu wakubwa kama kina Rick Ross na watu wengine, so nyota yake ni kubwa sana, yani toka ameingia kwenye mahusiano na Azizi wote wanang'aa, au vipi? Ukiachana na Hamisa Mobetto, mwingine ambaye tunaenda kumtazama ni Paula Kajala. Bana, bila tu kuongea sana, unaweza ukaona namna ambavyo Marioo sasa hivi life yake imechange kinoma noma. Yaani Marioo kawa na baraka tele toka ameingia kwenye mahusiano, lakini pia imekuwa ni baraka pia kwa Marioo kupata mtoto wa kwanza wa kike. Unajua wasanii wengi watoto waga wanachelewa, lakini Marioo aliamua kupata mtoto mapema sana na Paula Kajala. So unaweza ukaona ni baraka ambayo ililetwa kwa namna tofauti. So Paula ukiangalia hata mama yake pia Kajala akiwaga kwenye mahusiano na Harmonize, Harmonize anakuaga on top, yani anakuaga anasikika afu watu wengi wanakuaga wanampenda, lakini akitoka na upepo unakata. So Paula ni kama na ile kitu ya mama yake Kajala, ana baraka fulani hivi ambayo ukikaa naye lazima wake. Hata kipindi ambacho alikaa na Rayvanny kuna namna life ulikuwa unaona ya Rayvanny inabadilika. So ni nyota ambayo ipo na baraka ambazo anazo, baraka tele kabisa. Na sasa hivi lifestyle ya Marioo akitoa ngoma zinaenda, unaweza kuona Marioo asilimia kubwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava ngoma zake ndo zinafanya vizuri kuliko wasanii wengi sana. Katoa ngoma mfululizo, lakini zote ni kali, zote zinaendelea kusikilizwa mpaka leo hii. So nyota ya Paula ni nyota kali sana, yani usichezee, yani usichezee. So nadhani hawa mastaa watatu ambao tumewatazama leo, Priscilla, Hamisa na of course Paula, hawa ni mastaa ambao wana nyota sana. Ukitoka nao kwenye mahusiano unaweza kuona lifestyle ya washikaji zetu imebadilika kwa asilimia kubwa. Jux kawa bonge moja la star sasa hivi Afrika, anakubalika Nigeria na sehemu nyingine zote ambazo wewe unazifahamu, wewe unazisikia, au vipi bwana? So tumewatazama hapa, nadhani utakuwa umeenjoy kuwatazama na kuangalia hizo story zao, namna ambavyo wameleta baraka kwenye maisha ya washikaji zetu, au sio? Una comment gani? Andikia hapo kwenye sehemu comment. Nikumbushe hizi couple ni couple ambazo zinafuatiliwa sana hapa Afrika.
Just